Bila shaka ubuheri wa afya, na kama hali yako ni dhoofu hali, basi Mungu akuafu ili urejelee katika majukumu yako ya kila siku na kila jambo liende sawia. Hujambo na karibu kunako pitio la kurasa za magazeti siku ya hii leo Januari 23, 2024. Langu jina ni Mohamed bin Yusuf, nyuma ya kamera yuko MD6 Mtakatifu. Katika habari za siku ya hii leo, miongoni mwa habari kubwa ni Mbowe ambaye amesema polisi wameridhia Chadema waendelee na maandamano. Sasa hiyo ni moja tu ya habari kubwa ambazo zipo kunako magazeti ya Kiswahili ya siku ya hii leo. Kukujuza zaidi, tuanze na gazeti Mwananchi, ambapo gazeti Mwananchi asubuhi ya hii leo linaandika Samia ashusha mzigo kwa JWTZ. Alitaka kukaa tayari kwa lolote kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa ya uchaguzi mkuu, huku akisisitiza amani, uadilifu na azungumzia kuhusiana na udhibiti wa waasi wa M23. Kauli yake ya waibua wadau vyama vya siasa vya hoji. Tukiachana na habari hiyo, Jenerali Mkunda aeleza wakimbizi wanavyoajiriwa na kuteuliwa hapa nchini katika ngazi ama nafasi za serikali. Tukiachana na habari hiyo, habari nyingine ni Nchimbi akabidhiwa mikoba, aanza na upendo peneza. Utaisoma habari hii vyema kunako ukurasa wa 4. Kauli ya Dr. Malasusa yawasha moto kisiasa. Utaisoma vyema habari hii kunako ukurasa wa 6 gazeti Mwananchi asubuhi ya hii leo. Chadema yadai polisi wameruhusu Muliro asema watajibu maombi leo. Utaisoma habari hii vyema kunako ukurasa wa 4 gazeti Mwananchi. Nikiachana na gazeti hilo, nikamate gazeti Nipashe. Gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii siku ya hii leo linaandika mkuu wa majeshi asema kuna wakimbizi viongozi serikalini, Rais Samia aahidi kulifanyia kazi. Utaisoma habari hii vyema kunako ukurasa wa 2 gazeti Nipashe. Asasi 200 za kataa uteuzi viti maalum. Utaisoma habari hii vyema pia kunako ukurasa wa 2. Nikiachana na gazeti hilo, nikamate gazeti Habari Leo. Gazeti Habari Leo Afrika Mashariki siku ya hii leo linaandika Rais Samia aagiza JWTZ ijiimarishe. Utaisoma habari hii vyema kunako ukurasa wa 2. Lakini Tanzania China kushirikiana kuboresha tiba. Utaisoma pia habari hii vyema kunako ukurasa wa 8 gazeti Habari Leo. Nchi EAC zaitwa biashara hewa ya ukaa. Nchi EAC zaitwa biashara ya ukaa. Utaisoma habari hewa ya ukaa. Utaisoma habari vyema kunako ukurasa wa 3. Vijana 268 BBT wapewa zana umiliki mashamba. Utaisoma pia habari hii vyema kunako ukurasa wa 3 gazeti Habari Leo. Nikiachana na gazeti Habari Leo, nikamate gazeti Majira. Gazeti Majira asubuhi hii leo linaandika Samia afyeka vikwazo kwa wawekezaji nchini, tozo 374 zaondolewa, sheria kanuni 55 zarekebishwa, lengo ni kuwawezesha sekta binafsi kufanya kazi kwa ufanisi. Utaisoma habari hii vyema kunako ukurasa wa 4 gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Chalamila kufanya usafi hakuhusiani na Chadema. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam amesema kwamba kufanya usafi hakuhusiani na Chadema. Utaisoma habari hii vyema kunako ukurasa wa 5. Tanzania kushiriki mkutano wa madini Afrika. Utaisoma pia habari hii vyema kunako ukurasa wa 2. 90 wafariki katika dhoruba msimu wa baridi nchini Marekani. Hii pia utaikuta kunako ukurasa wa 19 gazeti Majira. Serikali kunufaika na dola milioni 112 kupitia mradi wa uvuvi WB. Utaisoma pia habari hii vyema kutoka kule visiwani Zanzibar kunako ukurasa wa 4. Nchimbi atua Dodoma na kishindo. Iko vipi hii? Utaisoma vyema kunako ukurasa wa 4. Wasaka uongozi kwa posho kanga siku zinahesabika. Utaisoma pia habari hii vyema kunako ukurasa wa 4. Nikiachana na gazeti Majira, nikamate gazeti Uhuru ukweli daima. Gazeti Uhuru ukweli daima asubuhi hii leo linaandika Rais Dr. Samia ataka wakimbizi warejeshwe.
Amesema serikali iko katika mchakato wa kuwachambua kuona namna bora ya kuwarudisha. Apokea agizo la mkuu wa majeshi juu ya uwepo wa wakimbizi kujichomeka kupata nafasi serikalini. Utaisoma habari hii vyema kunako ukurasa wa pili gazeti Uhuru ukweli daima. Nikiachana na gazeti Uhuru ukweli daima, ni kamate gazeti wa Machinga sauti ya wanyonge. Gazeti wa Machinga sauti ya wanyonge asubuhi hii leo linaandika nchi ipo salama, mkuu wa majeshi ya ulinzi ya wananchi Tanzania athibitisha kuwa amani na usalama wa nchi upo vizuri. Rais Samia alihakikishia jeshi la wananchi kuwa serikali inakwenda kumaliza changamoto zao. Asema jinsi uwekezaji na uchumi unavyokuwa ndivyo vyombo vya ulinzi na usalama vinakwenda kuimarika zaidi. Makonda avunja kambi ya upinzani Kilimanjaro, wanyonge wapewa faraja na Rais Samia kwa njia ya simu. Utaisoma pia habari hii vyema kunako ukurasa wa pili. Tanzania yaingia kwenye nchi 10 bora duniani zenye ongezeko kubwa la mapato sekta ya utalii. Utaisoma vyema habari hii kunako gazeti wa Machinga asubuhi ya hii leo. Serikali yaja na mpango wa kukuza wataalamu sekta ya bahari nchini. Utaisoma habari hii vyema kunako ukurasa wa 5. Bashungwa amtaka mkandarasi Makete kufikisha mitambo eneo la mradi. Utaisoma pia habari hii vyema kunako ukurasa wa 4 gazeti wa Machinga sauti ya wanyonge. Nikiachana gazeti wa Machinga ni kamate gazeti Jamhuri. Gazeti Jamhuri siku ya hii leo linaandika UVCCM hawaaminiki, waliokuwa wafanyakazi wake washindwa kurejesha mkopo wa shilingi milioni 600. Utaisoma habari hii vyema kunako gazeti Jamhuri asubuhi ya hii leo katika ukurasa wa pili. Kesi ya Mnyeti Kunguruma imewahi kufutwa kabla ya mahakama kuamuru irejeshwe. Serikali yakana kuhusika na mashtaka dhidi yake. Utaisoma pia habari hii vyema kunako ukurasa wa 3. Chadema Mbowe hajasema watamwaga damu. Chadema imesema kwamba Mbowe, yani kwamba inakanusha, hajasema kwamba watamwaga damu. Utaisoma habari hii vyema kunako gazeti Jamhuri asubuhi ya hii leo. Kamari ya Rais Samia kwa Nchimbi, utaipata kamari hiyo iko vipi? Isome vyema kunako ukurasa wa 12 gazeti Jamhuri. Nikiachana gazeti Jamhuri moja kwa moja tuangukie ama tugeukie katika ngwe ya michezo, na moja kwa moja tuanze na gazeti Mwanasport, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo na burudani, ambalo lenyewe linajinadi kwa kusema kata kiu ya michezo na burudani. Habari kubwa inasema acha irudi tuwaumbue, mastaa Yanga wachimba mkwara da, Gamondi atoa ya moyoni. Utaisoma habari hii vyema kunako gazeti hili. Hadithi mpya ndani, kunayo hadithi mpya kunako gazeti hili, hivyo jipatie nakala yako ili ujue hadithi ikoje. Mourinho akataa mkwanja Saudia. Utaisoma pia habari hii vyema kunako gazeti hili. Stars DRC ni kazi kazi, yule Daka awe somo kwetu. Utaisoma pia habari hii vyema kunako ukurasa wa 17. Ticha wa Ronaldo amsifia Sarr. Utaisoma pia habari hii vyema kunako ukurasa wa 3. Mane ya bosi mpya Man U. Manne ya bosi mpya Man United. Utaisoma habari hii pia kunako ukurasa wa pili gazeti Mwanasport. Onana kocha wana jambo lao. Onana na kocha wa Simba wana jambo lao. Utaisoma habari hii vyema kunako gazeti hili. Nikiachana gazeti hilo ni kamate gazeti Uhuru ukweli daima. Gazeti Uhuru ukweli daima kurasa ya nyuma kabisa inaandika kilichoiangusha Stars kwa Zambia hadharani ni kipi hiko? Utakuta makala hii ama simulizi hii kunako ukurasa wa 23 gazeti Uhuru ukweli daima. Zahera matumaini kibao kwa Kagere, pia utaisoma habari hii vyema kunako ukurasa wa 21.
Nikiachana na habari hiyo, vita ya kibabe AFCON leo ni vita gani hiyo? Jikamatie nakala yako utapata kuijua vita hiyo moja kwa moja kutoka katika gazeti hili. Nikiachana na gazeti hilo, nikamate gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, michezo na burudani, kurasa za nyuma kabisa linaandika ushindi tu kuivusha Stars 16 bora AFCON. Utaisoma ni kivipi kunako gazeti hili. Ticha K mrithi sahihi wa Clatous Chama pamoja na Saido. Utaisoma habari hii vyema kunako gazeti Majira asubuhi ya hii leo. Asante sana mtazamaji kuungana nasi katika kurasa za magazeti ama pitio la kurasa za magazeti siku ya hii leo Januari 23, 2024. Kabla sijaondoka, nikuambie tu kwamba ukifanya matendo mema Mungu pia atakusamehe katika madhambi yako. Hivyo tuendelee kutenda mambo mema ili mwisho wa siku tuishie salama na duniani tuishi kwa starehe kama mbinguni. Asante sana. Wabadu wakatabahu fakir na yuka huku nikiweseka kiwenda wazimu.